Darlene ambaye ni dada wa Diamond Platnumz ameonyesha dhahiri kabisa yuko na vita kubwa sana na mke mwenzake ambaye ni Bi Sabra, na hii imetokea baada ya Bi Sabra kubahatika kupata mtoto wa kike ambapo amejifungua leo tarehe 7 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2021. Sasa mambo ni mengi kina mwanaume baada ya kuonekana kabisa yuko na chuki kubwa sana kwa mke mwenzake, na hii imetokea baada ya kuulizwa maswali kuhusiana na mke mwenzake na yeye kukanusha kile ambacho alikuwa amekiulizwa, na mwisho wa siku akasema kwamba yeye anaamini kabisa kwa mume wake ambaye ni Isihack kwamba yuko mwenyewe kabisa. Sasa hapo ndipo ambapo mbanga zilizidi kuanza, na nikukumbushe kwamba katika siku hii ya leo pale ambapo imesemekana kwamba Bi Sabra alibahatika kujifungua mtoto wa kike, na mwisho wa siku kupitia peji ya kwake Isihack ambaye ni mume wa kwake Queen Darleen alikuwa ameandika kitu fulani hivi, mwisho wa siku kikamaanisha kwamba japo kuwa kuna tofauti kubwa sana kati ya Isihack pamoja na mke wake Bi Sabra, lakini bado anampenda kwa kile ambacho amekiandika, na mwisho wa siku kwa kile ambacho aliulizwa Queen Darleen ndicho ambacho kikaweka watu njia panda kusema kwamba hapa kuna vita kubwa sana kati ya Bi Sabra pamoja na Queen Darleen. Asante sana, hii ni Zaidi ya Story kupitia Kim Media. Hakikisha umesubscribe pia umelike na comment kupitia Kim Media kwa sababu tumekumilikisha kuwa ni yako kabisa mwaka huu hapa 2021. Alafu pia unapata time nzuri kabisa ya kuenjoy kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Mwaka 2021 hakikisha usiwe mchoyo kwa kushare kile ambacho unakitazama kwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Alafu mambo yanakuwa mazuri kila mwanaume. Lakini pia nikukumbushe pale ambapo utakuwa umesubscribe, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, si ndio? Unapata time nzuri kabisa kuenjoy kilichokuwa bora na sahihi kwako, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG always. Tunahakikisha kwamba tunaingia kitaani na kusakura kilichokuwa bora, alafu tunakusogezea kupitia Kim Media, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Asante sana kwa sababu unatisha kila mwanaume pale ambapo utakuwa umelike na kucomment kupitia Kim Media, kwa sababu umefanya kilichokuwa bora alafu kilichokuwa kizuri sana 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 sana. Nyuma mic inaitwa Ottoman Roger. Asante sana kwa sehemu yako. Asante na karibu sana. Bwana, unaweza kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na kati ya Queen Darleen pamoja na mke mwenzake ambaye ni Bi Sabra, nini ambacho kipo katikati yao? Na watu wengi sana huwaga wanasema kwamba katika watu wawili ambao wanashare mume mmoja, mara nyingi huwaga na kuna kuwaga na tofauti kubwa sana, na hii imewekwa wazi kabisa na Queen Darleen baada ya kuonekana kabisa Queen Darleen yuko na tofauti kubwa sana na mke mwenzake ambaye ni Bi Sabra, na hii imetokea baada ya katika siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 4 Bi Sabra kubahatika kupata mtoto wa kike, na mambo yalikuwa mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kabisa kuonekana kwamba Queen Darleen anaonekana kabisa yuko na chuki kubwa sana kwa mke mwenzake. Na hii imetokea baada ya mbea maarufu nchini Tanzania Juma Lokole kupitia kipindi cha Mashamsham ambapo alibahatika kumuuliza maswali Queen Darleen kuhusiana na vipi kuhusiana na mke mwenzake baada ya kujifungua mtoto wa kike, anamwambia nini ama kuna nini ambacho anaweza akamshauri. Sasa hapo ndipo ambapo mbanga zilikuwa ni nyingi kidogo noma baada ya kuonekana kabisa Queen Darleen yuko na chuki, na mwisho wa siku akasema kwamba yeye anaamini kabisa ana mke mwenzake, na pale ambapo anasikia kwamba kuna mke mwenzake ndipo ambapo chuki huwaga zinakuwa nyingi sana kwa upande wake, na mwisho wa siku huwaga anapata hasira kubwa sana. Na hii imetokea baada ya Juma Lokole kumuuliza maswali mengi sana kuhusiana na mke mwenzake ambaye ni Bi Sabra, na akasema kwamba ana mke mwenzake. Lakini pia nikukumbushe kwamba kwa siku za nyuma Queen Darleen aliwahi kuulizwa na kuambiwa kwamba vipi anachukuliaje kile ambacho kinadaiwa kwamba yeye ameolewa katika ndoa za mitala. Anazungumzia kwamba yeye amekuwa ni mke wa pili, vipi anachukulia vipi na vipi na vipi. Yeye alikuwa amesema kwamba jambo hilo ni jambo la kidini, kwa hiyo yeye anaamini kabisa ni jambo la heri, kwa hiyo akawa anaifurahia ndoa yake. Lakini sasa hivi inaonekana kabisa kabadilika kwa kile ambacho kinaonekana kwamba sasa hivi yuko na chuki kubwa sana pale ambapo tu utajaribu kumfananisha kusema kwamba Queen Darleen basi yuko na mke mwenzake ambaye ni Bi Sabra, ndipo ambapo mbanga zinazidi kuanza. Sasa kupitia IG ya kwake Isihack ambaye mume wa Queen Darleen katika siku ya jana pale ambapo alikuwa amebahatika kupata mtoto wa kike, akaandika kupitia peji yake ya Instagram, akaandika kwamba shukrani mke wangu kwa zawadi hii Sabra, na hicho ndicho ambacho amekiandika, akasema kwamba don't give up, no respect, no love. Sasa hiki ndicho ambacho amekiandika kupitia IG ya kwake Isihack ambaye ni mume wa kwake Queen Darleen. Lakini pia watu wengi sana wameonekana kufurahishwa na kile ambacho kimetokea. Hata Juma Lokole naye akaposti kupitia IG yake. Watu wengi sana wameonyeshwa kwamba kufurahishwa na kile ambacho kimetokea kwa Bi Sabra, lakini mwisho wa siku Queen Darleen inaonekana kama hajafurahishwa hivi na kile ambacho kimetokea kwa sababu moja tu. Kwa sababu ya kwanza kabisa, Queen Darleen ana mtoto wa kike, alafu pia alizani kwamba kile ambacho amekifanya basi Bi Sabra hataweza kukifanya, lakini mwisho wa siku Sabra naye akabahatika pia kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi kidogo na halafu muda ni mchache. Sikiliza, hii ni zaidi ya story na unaipata kupitia Kim Media. Hakikisha umesubscribe pia umelike na comment kupitia Kim Media kwa sababu tumekumilikisha kuwa na yako kabisa mwaka huu hapa 2021. Point ya msingi, share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, si ndio? Alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Asante sana kwa time yako. Asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na comment kupitia Kim Media, umetisha kinoma noma. Asante sana za kizazi. Mimi naitwa Otman Rogers nyuma ya kipaza. Asante sana kwa time yako na kwa heri kwa sasa.